Ndugu zangu wafuatiliaji wa channel yetu ya KingoFarm, tunawapenda sana na leo tumewaletea tena makala nyingine nzuri ambayo inakulenga au inakushauri kama wewe mfugaji wa kuku usikose kuwa na vitu hivi ambapo nitaenda kukutajia leo, kwa sababu hii ni mimea ambayo inaongeza kinga za mwili wa kuku kwa kiwango kikubwa sana. Ninavyosema inaongeza kinga za mwili wa kuku ni vile vitu ambavyo vinaenda kumsaidia kuku kwanza asipatwe na magonjwa ya mara kwa mara au magonjwa yale ambayo huwa yanatokea tu kwa kuku. Kama tunavyojua sisi wafugaji, kuna magonjwa huwa yanakuja tu kuku akiwa dhaifu, kuku akiwa weak sana, haya magonjwa huwa yanampata. Basi hii inaenda kusaidia kuku asipatwe na magonjwa hayo. Kwa hiyo ukiwa una mazoea ya kuwapa kuku hivi vyakula au hii mimea ambayo nitaenda kukutajia leo, basi utamfanya kuku wako aweze kuwa na afya bora, akupe matokeo ambayo wewe unayatarajia kutoka kwake, kwa sababu atakuwa ashambuliwi na magonjwa ya mara kwa mara, lakini pia atakuwa ana kinga za kutosha. Na hii ni mimea ambayo ina kiwango kikubwa sana cha vitamini ambazo zinaenda kukinga mwili dhidi ya magonjwa. Yaani zile vitamini B, vitamini C na vitamini E ambazo huwa zinasaidia sana, pamoja na vitamini A huwa zinasaidia sana kuwakinga kuku dhidi ya magonjwa mbalimbali, lakini pia huwa zinaimarisha afya za miili ya kuku. Kwa hiyo nitakayokutajia ni mimea ambayo ina kiwango kikubwa sana cha hizi vitamin pamoja na madini mbalimbali ambayo yanamfanya kuku aweze kuwa imara kiafya, lakini pia akupe matokeo mazuri. Madini hayo ni kama madini ya zinki, madini ya calcium, magnesium, phosphorus. Kwa hiyo ni mimea ambayo imesheheni vitu kama hivyo, ndio maana tunasema hii mimea ina kiwango kikubwa sana cha kinga dhidi ya mwili wa kuku. Yaani mwili wa kuku una uhitaji mkubwa sana wa hizo vitamini pamoja na hayo madini ili uweze kufanya kazi vizuri, lakini pia ili uweze kupambana na magonjwa mbalimbali, magonjwa ya bakteria, magonjwa ya virusi, magonjwa ya fungus, lakini pia ina vitu hivyo vinamfanya kuku awe imara kwenye mifupa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuku atakuwa imara kwenye mwili wake, lakini pia dhidi ya mwili wake zile kinga zitakuwa ni imara kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo nimekutajia. Kwa hiyo nisikilize kwa makini, angalia ni vitu gani ambavyo hutakiwi kuvikosa kama wewe mfugaji. Vitakusaidia sana, vitapunguza gharama ya madawa kwa sababu utakuwa sio mtu tena wa kununua nunua sana madawa, lakini pia vitakufanya upate faida kubwa kwa sababu utakuwa na uwezo wa kuwafuga kuku wako kwa muda mfupi na ukapata matokeo mazuri, ukawapeleka sokoni au wakawa wanataga vizuri, ukapata mayai mazuri. Lakini pia ni kushauri sana, nipende kukushauri sana hivi vitu kwa wewe mfugaji. Kama una kabustani kako, basi panda baadhi ya vitu kwenye bustani yako, lakini pia kama utakuwa una uwezo wa kuvinunua, basi wewe unavinunua, unakaa navyo ndani, angalau kila wiki fanya siku 3, siku 4, umewapa vitu kama hivi kwa ajili ya kuwafanya waweze kuwa imara sana. Sasa tu kabla sijamalizia, nipende kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp, ambapo unalipia ada ya shilingi 5,000 ndipo uweze kupata mafunzo. Kwa wewe mfugaji ambaye huwa ukifuga unakumbana na changamoto, unahisi kuna sehemu unakosea au unahisi kuna kitu haukijui au unahitaji kuongeza maarifa, basi jiunge na kundi letu kwa kulipia ada ya shilingi 5,000 tu kwa muda wa miezi miwili. Naamini hautojutia, utapata mafunzo mazuri na tunaamini utafuga vizuri kabisa. Utapata ushauri, utajibiwa maswali yako kwa wakati kama tu utakuwa umejiunga na hili kundi, umelipia hiyo ada ya shilingi 5,000. Lakini pia kitu kingine, sisi KingoFarm tuna vitabu viwili vizuri kabisa. Vitabu hivi vimelenga kukupunguzia changamoto au kukumalizia kabisa changamoto za ufugaji, lakini pia kukuongezea maarifa, lakini vile vile kukupunguzia gharama za ufugaji. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Safari ya Ufugaji. Hiki kina miongozo yote ya ufugaji, kitakuelekeza namna ambavyo utampokea kifaranga, utamlea kifaranga, anakuwa mpaka anakuwa kuku mkubwa, anataga au unataka kumuuza kwa ajili ya nyama. Maelekezo yote, taratibu zote tutazikuta kwenye kitabu hiki, na pia pamoja na hizi formula mbalimbali za utengenezaji wa chakula kulingana na umri wa kuku, lakini pia na mahitaji ambayo wewe unayatarajia kwa yule kuku wako, utayakuta hayo yote kwenye hiki kitabu cha Safari ya Ufugaji. Pia tuna kitabu kingine, kitabu cha tiba za asili za kuku. Kina tiba zote za asili za kuku, kinga za asili za kuku, pamoja na vitamin za asili za kuku, namna ya kuzitumia na kila kitu. Kitakupa maelekezo yote yote. Hautonunua tena dawa za dukani kama ukiwa na hiki kitabu. Kitakusaidia sana. Hivi vitabu ni soft copy.
Gharama ya kila kitabu ni shilingi 10,000 10,000. Pia kila kitabu kina peji 21 tu, kina kurasa 21 tu. Ukihitaji unatumiwa soft copy kwa njia ya WhatsApp, au kama una email utatumiwa kwenye email yako ukiwa umelipia hiyo shilingi 10,000 kwa kila kitabu. Kama unataka vyote viwili ni shilingi 20,000. Lakini pia tumekuja na formula ya kumnenepesha jogoo pamoja na kumboost yule kuku aliyedumaa. Hii formula ni shilingi 5,000 tu. Ukiinunua hautoijutia. Ndani ya mwezi mmoja utakuwa ushaona matokeo makubwa, na hata yule kuku aliyedumaa basi utakuwa una uwezo hata wa kumpeleka sokoni. Ni formula nzuri, imesheheni madini, vitamin na vitu mbalimbali vya asili kwenye hii formula. Kama una uhitaji wa hizi huduma, chukua namba kwenye video na utupigie. Pia unaweza ukatutumia ujumbe WhatsApp kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma, au ukatupigia simu moja kwa moja. Sasa nikimalizia na mada yetu ya leo, nikutajie hivyo vitu ambavyo kama mfugaji unatakiwa uwe navyo kwa ajili ya kuongeza kinga za mwili wa kuku wako, kuwafanya kuku wako waweze kuwa wazuri na wenye afya nzuri na wenye matokeo mazuri. Kitu cha kwanza ni tangawizi. Kitu cha pili ni binzari. Kitu cha tatu ni majani ya mzeituni au mafuta ya mzeituni. Kama huwezi kuyapata majani ya mzeituni, tumia mafuta ya mzeituni. Na kitu cha nne ni kitunguu saumu. Kitu cha tano ni rosemary flower au lile ua la rosemary. Sijui huko tunahitaji, lakini mara nyingi sana tumezoea kuita jina la rosemary. Kitu kingine ni majani ya mpapai. Hapa kwenye mpapai unaweza ukawa na majani ya mpapai, unaweza ukawa na papai bichi, lakini pia unaweza ukawa na mbegu za mpapai. Angalia kitu kimoja ambacho utaweza kuwa nacho. Kitu kingine ni apple cider vinegar. Hii inapatikana sana supermarket, au kama unaweza kuwa na apple lako basi unaweza ukaiblend na ukatumia yale maji yake. Kama utakuwa hauna uwezo wa kupata hiyo apple cider vinegar, basi utablend lile apple. Kitu kingine ni aloe vera. Jitahidi sana uwe na aloe vera. Jitahidi pia uwe na ile tikiti maji jeupe. Haya matikiti maji ya porini nadhani. Sio tikiti maji lile jekundu ambalo linaliwa au ni tamu. Pia hili ni tikiti maji jeupe, ni ndani linakuwa jeupe kabisa, ila yanaliwa na sio matamu kama yale mekundu. Haya yanapatikana sana maeneo ya porini. Kwa maeneo ya huku Mtwara vijijini sisi tunayapata, na maeneo mengine nadhani yanapatikana. Hili ni lile tikiti ambalo ni jeupe. Pia kitu kingine ni karafuu. Karafuu hii ambayo unaweza ukaipata sokoni, basi karafuu itumie. Na kitu kingine ni pilipili. Pilipili pia unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuongeza au kuimarisha kinga za mwili kwa sababu ya vitu ambavyo vipo ndani yake. Kwa hiyo hii ni baadhi ya mimea au baadhi ya vitu ambavyo kama mfugaji hutakiwi kuvikosa. Ukihitaji matumizi zaidi, siku za kutumia na maelezo mengi zaidi utayapata kwenye kitabu chetu cha tiba za asili za kuku. Haya yote yapo ndani ya kile kitabu cha tiba za asili za kuku, matumizi na kila kitu utayakuta kwenye hiki kitabu chetu cha tiba za asili za kuku, pamoja na vitu vingine vingi ambavyo huenda ulikuwa huvijui, lakini vina matokeo mazuri kabisa kwa kuku wako. Pia tuwakumbushe kwa wale waliopo Njombe, kama unahitaji vifaranga wa broiler tutafute uweke oda yako, na pia kama upo Tanga unahitaji vifaranga wa broiler kienyeji pamoja na Malawi, tutafute uweze kuweka oda yako ili uweze kupata vifaranga. Asanteni sana. Kama una uhitaji wa hizo huduma utachukua namba kwenye video na utatutafuta. Tunawapenda sana.